Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Yes, Simba imeweza kuwa gumzo kubwa barani Afrika na imeweza kuzungumziwa kila kona ya nchi, na kila kocha ambaye kwa sasa anashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika hatamani kukutana na moto wa Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia tayari bingwa wao Al Ahly ameweza kushushiwa kipigo katika dimba la Mkapa. Na ifahamike Simba Sports Club kwa sasa wameweza kutinga hatua ya robo fainali kibabe. Yani tukiongelea kibabe, basi timu ya Simba imeweza kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021, wakiwa wamecheza michezo mitano, basi Simba wameweza kushinda michezo minne na ndio timu ambayo mpaka sasa tunavyoongea haijapoteza mchezo hata mmoja, na wametoa sare mchezo mmoja na wameweza kuvuna alama 13 katika michezo yao mitano waliocheza. Ni rekodi ya aina yake ambayo timu ya Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki imeweza kuandika, kwa sababu Simba wameweza kushiriki ligi hiyo katika misimu mitatu, ambapo misimu ya wanyuma wa mwaka 2018 2019 Simba waliweza kufika hatua ya robo final, lakini Simba aliweza kufika akiwa kwa pointi 9, yani alifika hatua ya robo finali akiwa na alama 9. Sasa Simba ameweza kuandika rekodi ya aina yake katika nchi ya Tanzania. Lakini ukiachana na issue, basi Simba Sports Club kwa sasa imekuwa gumzo barani Afrika, kwa sababu ukiangalia ina wachezaji wazuri, wachezaji wanaotoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Basi Simba hii huenda ikaandika historia ya kutwaa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukiachana issue hiyo, basi shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kutoa tamko kuhusiana na ulinzi wa Simba Sports Club. Tukiongelea ulinzi, basi sehemu ya magolikipa, viungo wa kabaji, bila kumsahau wale mabeki ambao wanasababisha Simba kufanya vizuri kwa sasa. Fahamu Simba Sports Club imeweza kupongezwa kupitia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF kutokana na kuwa na ukuta mkubwa na ukuta tishio, ukuta ambao mpaka sasa tunapoongea katika michezo sita wameweza kuruhusu, katika michezo mitano wameweza kuruhusu goli moja, idadi ya magoli machache ambayo Simba wameweza kufungwa katika msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike katika msimu uliopita ambapo Simba shiriki 2018 2019 Simba alishia kufungwa hadi goli 5 mara mbili, alifungwa na AS Vita, alifungwa na timu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa sasa tunaona kuna maboresho fulani hivi yameweza kuboreka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Fahamu CAF ameweza kusema hivi: best defensive record in this season total CAF Champions League, wakimaanisha kwamba moja ya rekodi ambayo imewekwa ulinzi imara katika msimu huu, best defensive record in this season. Ndo kama hivyo CAF wenyewe wamesema, wewe nani ubishe. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kuitag hapo ikiwa imefungwa bao moja, yani one goal conceded, wakimaanisha kwamba goli moja tu wameweza kuliruhusu katika lango lao. Lakini si Simba tu, hata Wydad Casablanca ya nchini Morocco anayocheza Simon Epigod Msuva nayo kwa upande wao imeweza kuruhusu goli moja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba na Wydad Casablanca zimeweza kuweka rekodi ya aina yake msimu kwa kutokuruhusu mabao mengi wakiwa wamecheza idadi kubwa ya michezo. Lakini ukiachana issue, basi tunaona ukuta wa Simba Sports Club unaongozwa na kwanza na magolikipa, ambapo tunamshuhudia Aishi Salum Manula ameweza kucheza michezo minne. Katika michezo minne basi ameweza kutoa clean sheet tatu. Kwa clean sheet basi ameweza kuruhusu bao katika mechi moja, ambapo mechi hiyo ilikuwa dhidi ya AS Vita hapa nchini Tanzania, waliweza kutoa kwa bao 4-1. Lakini ukiachana hiyo, Beno Kakolanya naye tumpe pongezi kwa sababu aliweza kucheza mchezo mmoja dhidi ya Al Merrikh kule nchini Sudan, aliweza kuonyesha kiwango safi. Kiachana hiyo basi, ulinzi wa mabeki wa Simba Sports Club unaongozwa na mabeki wa pembeni ambao ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala anayecheza kama fullback tatu. Kiachana hiyo basi, tunaona kwa upande mwingine Shomari Salum Kapombe naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini katika safu ya katikati pale mabeki tishio ni Joash Onyango ambaye kwa sasa anaimbwa Afrika nzima kuwa beki bora na anatajwa kuwa na sifa za kuwa beki bora kwa sababu tumeona ameweza kuingia hadi ndani ya kikosi cha CAF. Lakini utulivu wa Pascal Wawa unaifanya Simba kucheza vizuri akiwa anacheza kama beki tano. Pascal Wawa ni miongoni mwa mabeki ambao kwa sasa wamekuwa katika kiwango bora ndani ya Simba, na huenda Simba ikawa wakapata changamoto kubwa sana kumpata mlinzi kama Pascal Wawa kama ikitokea akastaafu ama akaondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini tumemshuhudia Kennedy Juma naye kwa upande wake aliweza kucheza game moja, Erasto Edward Nyoni pamoja na Taddeo Lwanga na Jonas Mkude katika safu ya viungo nao wanasaidia Simba Sports Club kucheza vizuri. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba kwa sasa imekuwa tishio kutokana na ukuta wake na safu ya mbele vile vile haiangushi Simba. Tunaona Simba safu ya mbele inatoa chai dono ama dozi nono kwa kila klabu itakayokutana. Kwa hiyo Simba kwa sasa ni ya kutisha, Simba imekuwa gumzo barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiongelea vipi Simba? Tumeweza kuletea pongezi ambazo wameweza kuzipata kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.